We Bati, unafanya nini hapo juu ya mti?
Mama, anachukua kitu changu huku kimeendako.
Hebu shuka haraka. Ukiumia hapo. Ha. Afu dadako Sumwa ameenda wapi?
Sifahamu.
Hebu njoo washe moto hapa angalau tukoroge uji.
Mama, kwani humo ndani hayumo?
Hayumo.
Joziwe, kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ninavyozidi kukupenda.
Sumwa, wewe ni kama mlezi wangu wa pili akitoka mama yangu, na hata mboni za macho yangu hazichoki kutazama. Sumwa, naomba uamini kuwa katika kitabu changu cha mapenzi pepa ya kwanza nimeandika jina lako.
Kweli?
Kweli.
Asante mpenzi wangu kwa maneno yako matamu kama hayo.
Sumwa mpenzi wangu, wala usijali, ni wajibu wangu. Halafu hivi karibu saa we nenda, ila usisahau kumkumbuka mateka wako.
Mateka?
Ndiyo, si mimi mpenzi wako Joziwe.
Kumbe wewe. Sasa.
Haya sawa.
Wandiba.
Oh, Podo.
Niambie.
Karibu tu.
Iguma.
Iwe nasi.
Iguma.
Iwe nasi.
Wandiba.
Podo, karibu.
Asante sana. Wandiba, unajua toka jana umekuja nyumbani nilikuwa na upo sawa. Na leo nimekuja kwako nimekuta upo haupo sawa, uko vile vile. Shida nini ndugu yangu?
Ni kweli nina mawazo sana. Na nafikiria sana, na unafahamu kuwa kwamba jinsi gani ambavyo unampenda Sumwa. Ninawaza juu ya Sumwa nitampataje.
Wandiba, muda bado unao. Tena unao wa kutosha. Wandiba, unajua fika Sumwa ipo na Joziwe. Na basi inakubidi uvumilie, ipo siku utampata tu.
Sawa, nalifahamu hilo na ndio linaendelea kuniumiza mimi.
Basi sasa tuachane na hayo. Mimi kwa nimekupitia tu ni bondeni mara moja.
Sawa.
Tumalizie malizie, unajua jana tumeacha kakipolo kidogo.
Okay, haina shida. Naomba naona sasa tunaweza tukaondoka. Twende sasa. Haina.
Sasa unifundishe na mimi.
Kila siku nakufundisha. Yaani wewe ni mgumu kweli kuelewa ngoma, sijui kwa nini. Iwe nasi. Iwe nasi. Ipo mwanangu.
Asante mama. Maana anapenda hivi viazi.
Sawa, ni vya mtoni.
Niambie sasa.
Alafu vinaunga. Sio nani?
Tunaenda.
Basi fanya haraka twende.
Kula hichi kikubwa ndio kizuri bwana.
Mimi?
Eh.
Nilikuwa najua umempa dada kwa vile unampendelea dada.
Mimi maji nini?
Nini mwanangu? Mbona unaguna?
Viazi vitamu mama.
Ah.
Mama.
Be mwanangu.
Sisi tuwahi.
Haya. Sumwa.
Be mama.
Ukumbuke saa 12 kuna sehemu nataka nikuagize, si ndio?
Sawa.
Haya mama.
Sumwa, si unaitwa?
Wacha nayo bana.
Sumwa. Tasema mpaka lini kwa nakupenda? Si utakuwa wimbo sasa. Tafadhali, naomba unielewe kwa hili.
Nakupenda.
Wandiba, hicho ndicho kilichokufanya unisimamishe mimi hapa, si ndio? Eh? Alafu Wandiba, hata mimi nitasema sikupendi mpaka lini? Itakuwa kero sasa. Na ukiendelea kunisumbua. Umenisikia eh? Nitamwambia mama. Na mama atakusemea kwa mfalme mpuzi nini?
Sumwa.
Salama tu Kwando. Mzima wewe?
Uko poa? Jambo. Naona unakatakata miti hapa.
Ah, ni kweli najiandaa na kutengeza uzio.
Eti.
Eh.
Haya, mimi naelekea huko nyumbani, natoka kwenye kuni.
Kwando, unapenda nini? Nini? Wapi?
Hapa.
Wapi?
Hapa.
Ah?
Hapa. Hapa kwa juu.
Mm. Simama. Simama. Kwando, unachukua uwe makini, si unajua humu kuna visiki vingi sana.
Sijui nimeteleza.
Mm. Vipi lakini sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi niko sawa.
Mm. Sawa.
Basi naomba unisaidie kunitwisha. Aya, mimi na
Ah, sawa. Kwando,
Be?
unaweza kufika nyumbani au niko?
Hapana, nitafika tu.
Haya, sawa, salimia nyumbani.
Aya.
Haya.
Aya.
Kamlasi. Kamlasi.
Nani?
Wandiba.
Wandiba?
Ndio.
Mbona usiku nyumbani kwangu?
Nina shida na wewe. Tafadhali naomba nikuone mama.
Igumi.
Iwe na. Igumi. Iwe na.
Mbona usiku tena?
Kama nilivyokuambia, nina shida.
Shida yenyewe ni kwamba unafahamu kabisa kwamba Joziwe na Sumwa jinsi ambavyo walivyo na mahusiano. Kwa hiyo ninachokihitaji mimi hapa, uwatenganishe kati ya Joziwe na huyo nani? Sumwa. Mimi Sumwa nampenda, hilo unalifahamu liko wazi.
Ni kazi ngumu sana. Siwezi, na unafahamu kabisa kwamba mimi Joziwe ni rafiki yangu mimi.
Kamlasi, Kamlasi, nisikilize vizuri. Bila shaka mimi nafahamu kabisa, ila mimi nimekuona wewe unaweza. Kamlasi, nisikilize vizuri. Mimi niko tayari kukupatia zawadi chochote utakapokamilisha tu hii kazi.
Zawadi?
Ndiyo.
Zawadi gani?
Kama ujira. Mimi nikuandalia na shamba langu bondeni, kama hekari moja nitakugeia hilo, nitakupatia hilo.
Shamba?
Ndiyo.
Yaani shamba ndio nifanye kazi kubwa kama hii?
Kamlasi, unataka nini?
Ah, shamba siwezi.
Niko tayari kufanya chochote.
Labda kama kuna kingine naweza.
Sawa. Kama unaona shamba ni dogo, halikufai, haustahili kulipa ujira huo, basi mimi kama utafanya vizuri kabisa kuhakikisha kwamba Sumwa na kwa mpenzi wangu unamrejesha kwangu, basi mimi nitakupatia dada yangu, nitakuozesha.
Hapo ndio umeanza kuingia sasa. Kama utanipatia dada yako ni muoe, anaweza Fanya kazi.
Bila shaka kabisa.
Inaweza kuwa ni ujira mzuri.
Hilo ndo hapo ndo tumezungumza. Kwa hiyo mimi nafikiri bila shaka kwanza sasa hii kazi iko kwako. Zingatia tulichozungumza.
Sawa, lakini na wewe zingatia makubaliano.
Usijali. Hii siri ya watu wawili. Basi mimi na mwenyewe. Sawa. Mimi natoka.
Iguma.
Iwe nasi.
Iguma.
Iwe nasi.
Habari yako Joziwe?
Nzuri tu kwangu. Vipi kuhusu wewe na wazazi nyumbani?
Hawajambo. Naona unaelekea kuwinda.
Ni kweli, na muda umeniacha, wacha niwahi.
Joziwe.
Ongea na kusikiliza.
Joziwe, kiu ya moyo adhabu ya mwili, na jipu lililotunga usaa huwezi kulificha. Nateseka kwa ajili yako, na ndio maana leo nimeamua kuweka hisia zangu wazi, kwa sababu tu nakupenda.
Kwandu, nadhani unatambua kabisa kuwa mimi na mahusiano na Sumwa. Hivyo siwezi kumwacha Sumwa anakuja kwako. Nampenda sana Sumwa. Naomba unielewe na ufute kabisa katika akili yako kwamba ipo siku utakuwa na mahusiano na mimi. Sawa eh?
Nifanye nini ili unielewe? Hebu niambie nifanye nini?
Kwandu, hebu naomba ufute kabisa katika kichwa chako kwamba ipo siku utakuja kuwa na mahusiano na Joziwe. Mimi nampenda sana Sumwa na siko tayari kumwacha Sumwa. Utanisamehe.
Joziwe! Joziwe!
Iguma.
Iwe nasi.
Iguma.
Iwe nasi.
Ndugu wanakijiji wenzangu wa ufalume huu wa Iguma, kama ilivyo kawaida kwa ufalume huu wa Iguma, kila mwaka katika mila na desturi huwa tunakuwa na sherehe zetu za mavuno. Na leo ndio siku maalum kabisa ya kusherehekea siku hii ya leo ya mavuno. Ukiangalia hapa mkono wangu wa kushoto nipo na jopo zima la machifu, na upande wangu wa kulia, mkono wangu wa kulia namuona chifu na namuona mfalme wetu ambaye ndio amekaa pamoja na malikia. Nikirudi hapa mkono wake wa kushoto mfalme, namuona mwana wa mfalme. Upande wa mwisho namuona mtabiri wetu mkuu wa ufalume huu wa Iguma. Nachukua nafasi hii kumkaribisha mfalme aweze kutueleza machache kubariki sherehe hii ya mazao. Iguma, Iguma, Mfalme karibu.
Iwe nasi.
Iguma, Iguma. Ndugu zangu, ufalme huu wa Iguma leo tuna sherehe ya kusherehekea mazao yetu. Mwaka huu tumepata mavuno mengi sana. Inapaswa tusherehekee watu wote. Na mimi sintokuwa na maongezi mengi sana. Nitamkaribisha mtabiri wetu mkuu ili aweze kuongea nanyi. Iguma! Iguma!
Iguma! Iwe nasi. Iguma! Iwe nasi. Nimesimama kubariki ngoma hizi kwa kubariki sherehe yetu ya mavuno yetu ya ufalme wa Iguma. Na kila mwaka hii ngoma tunacheza ya kubariki mavuno yetu ya Iguma. Mimi ndio mtabiri wa chifu. Nimeruhusu sherehe iendelee.
Iguma.
Iwe nasi.
Iguma.
Iwe nasi. Kamlasi, nimeambiwa na mdogo wangu Bahati kuwa unaniita.
Ni kweli kabisa Sumwa. Nilikuwa nataka nikuulize hivi. Nyumbani unaweza kuwa na mbegu za mtama?
Mbegu za mtama zilikuwepo, lakini tutajaribu kuziangalia, nitakuletea nyumbani kwako.
Ah. Vipi mbona jana ulikuwa kwenye ngoma?
Kwenye ngoma? Jana kulikuwa na ngoma?
Ndio, palikuwa na ngoma.
Alafu Joziwe alikuwa anacheza kweli kweli. Kwani hakukwambia?
Tena alitoka na binti moja hivi jioni. Yule binti ni mgeni kwenye hiki kijiji, sio alitoka naye wapi?
Binti?
Ya, binti fulani hivi mrefu wa maji ya kunde. Mrembo huyo.
Mbona Joziwe hana tabia za kutoka na mabinti? Alafu Joziwe hana tabia kwenda kwenye ngoma mwenyewe bila kuniambia.
Shemeji, mimi naweza nikakudanganya wewe?
Sijawahi kukudanganya hata siku moja. Nalokuambia ni la ukweli kabisa. Iguma.
Iwe nasi.
Iguma.
Iwe nasi.
Mimi nikuache, ila nategemea mbegu nilete nyumbani. Sawa?
Basi sawa, nitakuletea.
Ah, utamsalimia mama.
Kwa Joziwe anaweza kwenda kwenye ngoma bila kuniambia mimi?
Si kweli, lazima niende nyumbani kwao.
I say, ile ngoma jana. Ingoma leo.
Ndio.
I say ngoma moto.
Ngoma leo umeona?
Moto.
Hatari ya
Sijawahi ona ngoma kama ile.
Umeona?
Kweli?
Kabisa.
Kweli ile ngoma?
Eh?
Ni hatari.
Dada yake Kikolombwezo alikuwa anacheza vibaya mno.
Mimi ndio niliyekubali leo nani?
Eh?
Kwando.
We.
Kwando. Kwando anajua nengua.
Jamani, habari
Iguma. Iguma. Anacheza.
Iguma. Vipi? Mbona unatema mate hawa?
Sikunishangaza sana hao.
Hey.
Eti wanamgombania msichana mmoja pamoja na kale ka Jose, kwa Jozie.
Ah, umemsemea Jozie yule mwindaji?
Eti hao kawindaji? Wanamgombania Sumwa.
Sumwa?
Sumwa ndio.
Kawaida ya msichana mrembo yule.
Sasa Sumwa mwenyewe mbaya hivyo unakuonyesha na dadangu.
Aya. Dada yako mimi namfahamu.
Ndio. Dadangu mzuri.
Hamna.
Kwa ufalume huu.
Hapo tena unaenda kukosea ndugu yangu. Dada yako ana uzuri wowote ule.
Wewe.
Yaani dada yako umlinganishe na Sumwa. Kwa hiyo Sumwa ndio mzuri sana, dada yako ndio mzuri sana.
Dadangu mzuri. Dadangu mzuri. Kataa.
Unasikia wewe?
Kwa hiyo unampondea dadangu au?
Wewe unasikia? Ili jambo tuliache hivi. Yasiwe marumbano sana. Ili jambo tuliache.
Wewe unampondea dadangu?
Lazima nimpondee.
Unampondeaje Unampondea dadangu?
Kwa sababu gani? Dada yako hafai, mbaya.
Unampondeaje dadangu?
Dada yako ana miguu ya upinde. Dada yako ana sura mbaya. Lazima nikwambie.
Wewe unamponda dadako na mguu upinde wewe?
Wewe
Wewe umempindisha wewe. Ah jamani, tuheshimiane sawa? Tuheshimiane.
Unataka kuchanganya habari wewe.
Unijui sio?
Unikujali weje? Wewe Uweje baba huo?
Sasa ni hivi. Nitakuwinda.
Nendeni huko bwana.
Mimi
na una mimi kitu, una mimi kitu nyinyi wote mna kitu. Nendeni huko.
Utafuta. Wewe ngoja.
Oh, Sumwa mpenzi wangu, karibu.
Nani mpenzi wako? Ningekuwa mpenzi wako jana ungeniacha nakwenda mwenyewe.
Mwenyewe? Mbona sikuelewi?
Wewe jana ulikuwa wapi?
Jana nilikuwa nyumbani.
Wewe jana ulikuwa kwenye ngoma?
Oh. Kumbe unazungumzia ngoma. Ni kweli jana nilienda kwenye ngoma, ila hali yangu haikuwa nzuri sana. Hivyo nirudi nyumbani mapema. Kwani kuna shida mpenzi wangu?
Na binti ulikuwa naye kwenye ngoma jana ni nani?
Binti? Mbona nilikuwa mwenyewe? Na nilitoka mwenyewe.
Kwa unaniongopea, si ndio? Basi baki nao binti ulikuwa naye jana.
Sumwa! Sumwa! Sumwa!
Huyu Masinde mimi anijui. Nasema huyu Masinde anijui. Mimi nilichukua uwindaji bora kwenye hichi kijiji. Huyu anijui. Yaani nasema huyu Masinde. Huyu Masinde anijui vizuri huyu Masinde. Huyu Masinde anijui vizuri.
Kaka vipi?
Yaani dada, huyu Masinde huyu na kunitukana mimi dadangu miguu ya upinde. Tena anaongezea anasema dadangu ana macho makengeza.
Nakakwambia kafikia tu kwambia mimi na miguu ya upinde.
Nakwambiaje leo nammaliza mimi, nammaliza. Hawezi kusema. Yaani mimi nimechukia sana.
Haiwezekani kaka, mimi na nitusi, mimi na miguu ya upinde, mimi na makengeza, si ndio?
Sijakubali dadangu mpaka sasa hivi unavyoniona hapa. Niko kwenye mawindo. Na mwinda Masinde, mtoto wa mzee Rubafu. Ninamwinda.
Kaka, fanya hivi. Ingia ndani, chukua panga, twende.
Ndio dadangu, nisubiri hapa. Dada, panga iko wapi?
Koni umeshika silaha, unatweta, unatembea mwendo wa shari, unaelekea wapi?
Namtafuta Kasinde, mtoto wa mzee mpiga ngoma maarufu.
Mpiga ngoma maarufu huyu mzee Rubafu kafanya nini?
Kutusi? Kwa hiyo hii unahisi ni hukumu sahihi ya tusi? Kakutusi namna gani?
Kaniambia na miguu ya wende pande, macho yangu ya makengeza, afu kaniambia sitaolewa na mwanamume yoyote katika kijiji hichi cha Iguma.
Binti, hebu nyanyua sura yako kidogo nitazame. Unavyoitazama miguu yako unaona imepinda?
Hapana.
Na pia macho yako unahisi yana makengeza? Alikuwa anakusifia, ila ametumia namna nyingine ya kuwasilisha wasifu. Wewe ni msichana mrembo na mzuri sana kwenye ufalme huu wa Iguma. Macho yako ni kama ya malkia wa ufalme huu wa Iguma. Alivyokuwa akiongea vile, alikuwa anamaanisha wewe ni mzuri, na si ajabu ukaona kesho ama kesho kutwa analeta posa nyumbani kwenu.
Asante.
Iwe nasi, iwe nasi.
Iguma, Iguma.
Iwe nasi. Iwe nasi.
Bwana, mimi nimekuja hapa.
Sawa.
JOZIWE, huu mguu hapa bwana ni wa kwako.
Sawa sawa.
Na kingine nisamee kwanza.
Nikusamee? Shida gani hiyo ndugu yangu?
Kwanza samahani. Nimepata mchumba.
Mchumba? Wacha bwana.
Ndio maana nasema unisamee kwa sababu sikukwambia.
Bwana Kamlasi. Hongera sana ndugu yangu.
Ndio maana Ndio maana nikasema nisamee kwa sababu sikukwambia mapema.
Hongera sana. Sawa.
Amekuja kwa kunishtukiza.
Sawa.
Na mimi kule nyumbani sijapandaa. Sasa nikasema ndugu yangu wa karibu kunisaidia nani? Ni Bwana JOZIWE. Nikaja hapa.
Wala usijali ndugu yangu. Yaani kwa hilo
nitakuja nimchukue nimpeke nyumbani nikishapandaa.
Bwana Kamlasi. Hilo swala ilikuwa sio lazima kwamba unyombe msamaha kwamba mpaka bwana nisamee bwana. Hapa ni nyumbani bwana. Karibu sana ndugu yangu.
Bwana asante.
Wewe mlete shemeji. Wala usio na shaka kabisa.
Kabisa.
Bwana Kamlasi.
Iguma.
Iwe nasi.
Iguma.
Iwe nasi.
JOZIWE. Nakuja.
Wewe usijali ndugu yangu.
Nakuja.
Wewe karibu hapa nyumbani ndugu yangu. Sasa unaondoka hata kuongea ndugu yangu hamna. Haraka haraka hivyo.
Wewe nifuate.
Haya bana. Bwana Kamlasi. Umekuwa bwana ndugu yangu. Ongea. Bwana Kamlasi.
Bwana JOZIWE.
Bwana karibu sana. Bwana Kamlasi.
JOZIWE.
Iguma.
Iwe nasi.
Iguma.
Iwe nasi.
Sasa karibu.
Asante. Ulikuwa unatoka?
Ndio, nilikuwa natoka naelekea kwa mzee Kapili pale napeleka ya mahindi ya nyumba ya mbegu ndugu yangu.
Sasa mimi nadhani ndo nimefika kwa kile kitu tulichoongea. Huyu ndio mchumba wangu, anaitwa Malika.
Mama?
Malika.
Malika. Jina zuri sana.
Asante.
Hongera shemeji.
Asante shemeji.
Jina zuri sana.
Nashukuru.
Malika mpenzi wangu. Huyu ndio rafiki yangu. Anaitwa JOZIWE. Yaani sio rafiki tu, bali ni ndugu kabisa.
Ukiambiwa ndugu, ndugu hasa. Yaani sisi basi tueni tungekuwa maboga, tungekuwa huyu angeota hapa mimi ningeota hapa, yaani tungepangana hivi.
JOZIWE. Nakuachia shemeji yako huyu.
Haya bwana,
Umchunge kama mboni ya jicho.
Ndio usijali kwa yangu. Ondoa shaka.
Haya sawa. Nakuja.
Haya bwana.
Haya bwana.
Salimia kwa ndako.
Haya sawa.
Bwana Kamlasi. Shemeji yangu. Karibu sana.
Nashukuru shemeji.
Jisikie huru. Hapa ndo nyumbani.
Nashukuru
Chochote unachotaka utapata. Karibu bana, karibia ndani shemeji yangu.
Asante shemeji.
Haya sawa. Nyumbani huko Sisi hapa
Mnatunyima nini? Lakini
kawaida yake huu. Karibu sana shemeji yangu.
Asante. Shemeji, hapa kwako kuna joto. Sijaweza nikapunguza nguo maana mimi najijua naweza nikafa na ile joto.
Shemeji yangu, wala usijali. Unaweza kupunguza tu.
Lakini tapunguza tu hata na ukiwepo hapo hata usijali.
Naweza nikatoka nje wala usijali.
Hapana, usijali. We kaa tunapunguza tu nguo basi.
Haya sawa.
Haina shida.
Wewe mimi nigeukie huko.
Hapana. Usijali, mimi napunguza tu nguo la.
Sumwa mpenzi wangu, karibu.
Mpenzi wako nani? Aliyemo humo ndani ni nani?
Ndani?
Unajifanya hujui, si ndio?
Kwani kuna tatizo?